Chochote unachomfanyia mwanadamu, hata kama huyu mwanadamu ni adui yako kiasi gani, trust me, kitakurudia. Ipo siku utalipa deni. As long as hilo jambo umemfanyia mwanadamu mwenzako halikumfaa vizuri na kumharibia maisha, niko hapa. Malipo ni hapa duniani. Chochote unachomfanyia mwanadamu katika hii dunia ni deni na utalipa. Ni nani? But huyu mtu anatakiwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa na address ya Big Daddy, kwa sababu unapopiga simu polisi lazima utoe location ni wapi na hawa watu ni wapi, so it means location ni muhimu hapa. Mimi nahisi ni Steve Nice, nyinyi mnasema ni Kapunye, but mimi nahisi ni Steve Nice. Kwa sababu huyo mtu anatakiwa awe na, kama sio Steve Nice atakuwa ni Kemikali, but Kemi hawezi mtakia Big Daddy yoyote. I don't know. E Mungu nisamee kwa kudha.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Habari gani guys, how are you doing my sweetheart darling? How is yesterday? How is your day? Yeah, kunaendaje huko? Habari za kushinda? Hopefully mko poa, mko sawa salmini, warembo wangu, vipenzi vyangu, watu wangu, nawapenda sana. Mambo ni mengi sana. Anyway, guys, mnitumie hatimi tafadhali. Hatimi zenu ziko down, ziko chini sana. Harusi nakuja, nataka kuongea kuhusu harusi na natoa maneno yangu kama mnavyonijua. Bwana Mwecheche, nimeingia na kuja kutoa maoni, so tafadhali nitumie hatimi kama hujanitumia hatimi. Hatimi tafadhali, before nianze maongezi yangu, nimekuja kuwasalimia, nitoe maoni yangu then nitoke. Leo nipo kwenye mudi nyingine. Sasa nataka kuongea. Watu wa hatimi mko wapi tafadhali? Watu wa hatimi mko wapi? Excuse me. I'm sorry. Hey Abujubuju, hey, how are you doing? Uko poa? Anyway, nianzie wapi? Tuko Maldives. Hiyo Maldives mngeijuaje kama mimi sio kuambia? Mimi ndo niliwaambia. Na nikiwaambia niki break news ndo mjiulize hata hana mwenyewe alishtuka. Nimeona recording anasema Bosskhan atakuwa mchawi, alijuaje niko Maldives? Nakwambia mimi, ah bwana we, nikikupa habari ujue ni legit. Ukiona nakupa habari ujue ni legit, legit kabisa. Usianze kuuliza wewe uongo sina namna gani. Ikiwa mimi ndo nakwambia, we tulia, nikupeleke na mtaratara. Mimi nimesomea hii kazi, si kupenda tu chai. Mimi nimeisomea Harvard University of America huko huko. Wananijua. Kuna kazi zingine hata FBI wakishinda wananitafuta mimi because they know me, they know how I operate on this street. Mtakoma. Kuwa very important, very mindful. Anyway, tuanze Seattle kidogo. Mukumbuke tangu 2022 nimebeba inaitwa finance bill ya TikTok. Zakayo ako kwa mkundu wako. Sasa hapa ni polisi. Zakayo yuko kikuu polisi. Unakuja kuniuliza mimi? Are you mad? Unaona sasa? Mambo ya Zakayo tulishasahau, tuko kwenye mambo mazito ambayo yanatusumbua akili. Tuna harusi hapa kimbikimbi, Big Daddy huko ndani na amenyamba. Yani mambo ni mengi, tuna mambo mengi ya kuzungumzia. Zakayo tulishasahau. We vipi wewe umetumwa? We nasemaje? BK what? BK Iceberg hujalala kwani? Andivyo nilivyo. Haujai kugundua macho yangu? Macho yangu ndivyo nilivyo. Macho yangu ni macho ya nyege.
Macho ya maji maji, macho yenye vitamini vitamini, ya ndivyo nilivyo. Ukiona tu hivi unafikiri namna gani, niko tu sawa. Labda itakuwa ni nyege jirani. Sasa tutafanyaje? Itakuwa ni nyege. I'm sorry for that. Aya, ngoja tuanzie Siaro. Anyway, poleni sana, napunguza sauti na join hiyo live, alafu kwa sababu hivi sioni nani, sioni zinaitwa nini, sioni comment vizuri, alafu akaunti yangu iko wapi? Napandisha hii hapa. Thank you. Mbona inaambia itaanguka? Mbona inasema itaanguka? Excuse moi. Good. Hapo habari zenu guys, habari za kushinda my people. Mimi huwa sina followers, nina watu ambao nawaheshimu na watu ambao nawapenda. Haijalishi hapa kuna maadui na kuna marafiki at the same time. Oh, thank you my darling. Thank you so much. Oh my God, thank you so much. My God bless you. May you never lack. Abuju. Sweetheart darling, thank you. My God bless you. Asante sana sana na ubarikiwe sana. Mungu akuongeze ulipotoa. So nilikuwa naongea, naamini hapa kuna maadui na kuna marafiki, na mimi huwa sina followers guys, na usiwe kujiita wewe ni fans wa Bosskhan. Mimi ni rafiki yako, mimi ni ndugu yako, hata kama hatujuani. Sina hicho kiburi cha kudai eti nina fans, sitakagi hiyo majivuno, sitaki. Washamba washamba ndo watafanya hivyo yani, kwa sababu hawaelewi namna kunavyoenda. Mimi kwenu ni rafiki, mimi kwenu ni vipenzi vyangu, ni watu wangu wa karibu. Mimi ni wewe na wewe ni mimi. Thank you, very important. Kama we ni mgeni umeingia sasa hivi, make sure umefollow akaunti zangu zote mbili. Kuna backup na kuna main. Nitakushukuru sana. Na naomba tupelekane na mtaratara wa dakika chache ambazo niko hapa, then nitatoka live. Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote duniani, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Yote hao ni majina yangu. Ukizidisha zaidi niite Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Mutiso, Mr. Onsare Kipruto Ruto au Dr. Khan aka Mr. ICU. Yote hayo ni majina yangu, bila kusahau Mogaka, ukiongeza zaidi Bolingo na Ngai. Sasa kwa kile ambacho kinaendelea Siaro, Big Daddy kukamatwa na Peshi, kinachoendelea, ninataka kutoa maoni yangu mimi ninavyoona. Wakamba, Wakamba popote mlipo, mjipigie makofi. Kama we ni Mkamba uko kwa hii live, jipigie makofi. Jipigie makofi kwa sababu sijai kuona Big Daddy akilia machozi kutokana na mapenzi. Jipigie makofi kama we ni Mkamba uko hapa. Tafadhali, kama we ni Mkamba, mtu wa nyumbani kabisa, mimi kama Mutiso nasema jipigie makofi. Thank you, very important. We Wakamba hoi, nimeinua mikono. Kipenzi cha warembo, nimeinua mikono. Wakamba, hata Mungu akisema mbingu anaifungua, muingie moja kwa moja bila kufanyiwa mahesabu. Mumeweza bila kushindana. Nilikuwa nikisikia zamani kuhusu Wakamba, lakini naona ni vitu vya kawaida. Kumbe ni watu international bwana. Mkamba ni mtu anajitambua. Maana yake nikimaanisha kujitambua, na maana yake kitandani, na ana uwezo wa kukuteka ukajisahau. Ni nani alijua kama Big Daddy jana atalia machozi? Ni nani alijua? Moja nipunguze. Oh, za nikae vizuri. Ni nani alijua Big Daddy atalia machozi because ya mapenzi? Ni nani alijua? Mimi jana nimekaa majirani, ghafla binvu naingia kwa live, nasikiza Utu wangu na thamani, ina maana kweli ya kuujua. Nikasema huyu Big Daddy anaimba vitu gani? Eti licha sina nana nina nana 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 nana. Kidogo kidogo machozi prrr, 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 machozi namwagika. Big Daddy nikaandika pale chini, cha ukimwi ni nini tena ndugu yangu, what is going on? Akanambia BK napitia magumu. Nikaambia yapi na umeshatoka jela? Akanambia nimemisi Pesh. Nikaambia kumanyoko hii unasemaje? Akanambia BK alichonipa Pesh wewe huwezi elewa. Unasema BK mwanamke anajua mapenzi na sitamani huyu mwanamke eti awe na mwanaume yoyote yule kwenye maisha yake baada yangu mimi, niko radhi kwenda jela. Nikahisi labda amerogwa, nilihisi labda na amerogwa ghafla. Peshi na uchawi wapi na wapi? Nikasema huyu Mkamba amempa kitu gani? Hao ndio ule mnyonge shano wa kinyume nyume. Unajua Peshi ya hanyongi kwa mbele, ananyonga kwa kinyume nyume. Ni nini nilijiuliza maswali mengi sijaelewa. Ni utamu gani ambao unafanya Big Daddy ameenda jela, amerudi, amefungua live, amemkanyaga Pesh. Baada ya kumkanyaga eti a few moments later anamlilia machozi. Ni nini hiyo? Ni nini alimpa? Au ni biskuti, chokoleti? Wakubwa ndo wananielewa. Hao walimpa chokoleti, ni wakashi. Inaitwa wakashi. Yogurt. Na huyu mwanamke ni mjanja balaa tupu. Ananunua yogurt box nzima. Anamwagia Big Daddy mwili mzima, eti anaanza kuiramba one by. Anatoa ulimi kama wanyoka, anaramba yogurt mpaka kwenye vidole vya Big Daddy. We Peshi, wewe Peshi, ni tangu lini yogurt inamwaga kwenye vidole vya miguu? Alafu mwanamke ananyonya vidole vya miguu na makucha, anaanzia chini mpaka kwenye magoti, anapandisha mpaka kwenye upara. Big Daddy anapoka yogurt kwa upara, yogurt kwa upara, anatoa ulimi Pesh, ananyonya upara wa kichwa. Eh? Guys, anyway, tutoke huko. Mambo ni mengi sana. But Pesh pia jilaumu kwenye ile ambalo limetokea. Mbali na mapenzi ambayo umempatia Big Daddy, lakini ikiwa kweli we ni mtu ambaye ni mkweli na ukijua kwamba Pesh, Big Daddy ameambiwa akae mbali na wewe, ni kitu gani kimekutoa hotelini kwako ukamfuata nyumbani kwake ambacho kinasababisha leo ameandikiwa felon, yuko ndani jela because of you? Kulikuwa kuna haja gani nyinyi kukutana na muingie live? Haya ndio mambo yote huwa nawaambia, mnafanya vitu ili watu wawasifu, watu waone. Mwisho wa siku anayefanya kitu katika hii dunia kwa ajili ya watu wataonaje, mwisho wa siku utaangukia pua, kwa sababu hakuna Mungu ndani mwake. Umefanya vitu ili watu wakuone. Hakukuwa na haja ya nyinyi kuingia live. Mungetombana chini ya maji, mkafanya mambo yenu chini ya maji, haya yote yasingetokea. Ushamba umewajaa, ushamba umewajaa, ujinga mtupu. So sasa hivi unajitetea kwamba eti ulitoka kwa hoteli yako ukaenda kwa Big Daddy, mlango ulikuwa wazi, eti Big Daddy alikukuta ndani. No, fuck off. Sio kweli, sio kweli. Eti ule ni mtu gani ataacha mlango wake wazi wewe uingie tu for no reason? Hakuna. Mulipigiana simu na wewe ukawa umekumbuka sambusa na kuku na sausage umeacha kwa fridge, ukaona hapa hapana, ukakumbuka na mboro umeiacha huku, ukasema ngoja niende tu. Lakini upumbavu na viherehere vimewaponza. Leo Big Daddy unalala ndani, umelala ndani because ya ujinga wako. Sasa na nani alipiga simu? Na mtu ambaye amepiga simu na una roho mbaya sana. Chochote unachomfanyia mwanadamu, hata kama huyu mwanadamu ni adui yako kiasi gani, trust me, kitakurudia. Ipo siku utalipa deni. As long as hilo jambo umemfanyia mwanadamu mwenzako halikumfaa vizuri na kumharibia maisha, niko hapa. Malipo ni hapa duniani. Chochote unachomfanyia mwanadamu katika hii dunia ni deni na utalipa.
Ni nani? But huyu mtu anatakiwa kuwa ni mtu ambaye alikuwa na address ya Big Daddy. Kwa sababu unapopiga simu polisi lazima utoe location ni wapi na hawa watu ni wapi. So it means location ni muhimu hapa. Mimi nahisi ni Steve Nice. Nyinyi mnasema ni Kapunye, but mimi nahisi ni Steve Nice. Kwa sababu huyo mtu anatakiwa awe, na kama sio Steve Nice atakuwa ni Kemikali. But Kemi hawezi mtakia Big Daddy yoyote. I don't know. E Mungu nisamee kwa kudhani vibaya, labda kuna mali nakosea. Ni Steve Nice kwa sababu polisi watakuuliza unajua address ya huyo mtu ambaye amevunja sheria? Yes, lazima upeane address. Diana sijui kama, msema kweli mpenzi wa Mungu, sijui kama Diana Rose anajua address ya Big Daddy. No. Au labda Pesh aliwahi kumtumia hizo document ambazo amepewa na polisi akampia Diana, maybe akazitumia against Big Daddy. But mimi nahisi kwa upande wangu mimi Steve, hapana, Steve hako Maldives. Mna akili kweli? Steve amezima simu, yuko hapo kwake. Simu nisikilize, mimi ndo nawapa chai. Steve Nice hajaenda kokote, yuko Seattle. Sema amedanganya watu kuambia kwamba uko Maldives. Maldives kuna Anabenta mtoto na ule kazini yake mfanyakazi yule. So ni nani? Ni nani amepiga simu hii? Ah, kuna mtu anaandika jina la Choku sana hapa. Let me block you. Let me block because unanisinya akili. Choku anahusika vipi na haya mambo? Akapumzike kwa amani, kielele kimekuponza. Mimi kwa upande wangu mimi nasema ni Steve Nice ambaye amepigia polisi baada ya watu kuingia live, na ujue kwamba Steve Nice na Big Daddy hawapatani, na ukumbuke kwamba Pesh alipokosana na Big Daddy alikimbia kwa Steve Nice. So Pesh kwenda kwa Big Daddy amevunja masharti na urafiki between wao wawili, yeye na Steve Nice. Yes. La si hivyo, la si kama sio hivyo tunavyofikiria, labda Pesh amefanya hivi kwa njia yeye atoke Germany, ameacha tu Big akiwa ndani, no matter what. Mwanamke Delila ana uwezo wa kupa utamu, akakupa kinembe, akapanua mpaka ukaona ndani kwa ndani, ukaungiza ulimi, lakini mwisho wa siku anajua anachokitaka. Delila na Samsoni walikuwa wakipiana utamu chini ya maji, mwisho wa siku akaambia baby, la azizi mkaliaini na kupenda sana, nguvu unapata wapi? Kidogo kidogo kwenye nywele, akamnyoa nywele na usiku amempa utamu. So inawezekana pia akapeana utamu na kumbe alikuwa kwenye deal, lazima aache ujamaa akiwa ndani ndo arudi wapi? Arudi Germany. Yote yanawezekana katika hii dunia, yote yanawezekana, yote yanawezekana. Guys, don't trust anybody katika hii dunia, kwa sababu Big Daddy alipotoka, natoa reason zangu mimi. Big Daddy alipotoka, watu wote walistuka, hawakutegemea. Walijua atatoka na bond, walijua ataenda jela hata miezi mitatu, miezi mingapi ndo arudi. So alivyorudi tu watu walikuwa very shocked. So hii this time around, ukisikiza recording za huyu dem aitwaye Pesh, alisema hawezi kutana Big Daddy anywhere. Sisioni kama machozi ya Big Daddy kumlilia ndio ambayo amemsababisha narudi. No, kuna kitu hapa. Hapa kuna kitu. Steve Nice, kama wewe ndio umepigia polisi, chako kimotoni. Nawe Diana Rose, kama wewe ndio umepigia polisi kuja kuna nini, unajua wewe umpendagi nini Big Daddy, kama unahusika pia, chako kimotoni, malipo ni hapa. Na wewe Kemikali, kama unahusika na hili hapa, malipo ni hapa hapa duniani.
Kuna watu watatu, Steve Nice au Kemikali au Diana Rose. Hawa watu watatu ni wahusika, ni waliompigia polisi. Hata Joy Joy anaweza, kwani nini? But hapana, I don't think so. Joy Joy na Big Daddy walikuwa kimahaba zamani, baadaye huyu mwingine akamuiba, huyu akamuiba, wakaachana. But Big Daddy vitu vyake na mali zake zote aliandika Joy Joy ndo muhusika, ndo msimamizi wa kila kitu. So sioni kwamba Joy Joy ana uwezo wa kumwitia Big Daddy polisi. I don't think so. No, hiyo imekataa. Nafsi yangu inanituma mimi ni Steve Nice. Huyo jamaa ana chuki. Ana chuki sana. Huyo jamaa ana chuki sana guys. Ngoja ni block mtu mwingine. At Saint X Roses, block motherfucker. I'm not idiot as your mother. Bye. Thank you. Yeah, huyo jamaa ana chuki sana. Sasa tukimbilie kwenye harusi ya huyu kijana. Naomba nitoke huko haraka sana. Tuende na mtaratara sababu sitochelewa kwa hii live. Nimesema nisikae bila kuja kuwaongelesha kidogo. Aluoch hahusiki guys. Kama kuna mtu ambaye anampenda Big Daddy ni Aluoch. Aluoch amemvumilia Big Daddy na mapungufu yake yote. Aluoch amemvumilia Big Daddy na umalaya wake wote. Aluoch amemvumilia Big Daddy na unyongaji wake wote. Na kama kuna mtu wa kwanza ambaye angetakia kumwangamiza Big Daddy alikuwa ni Aluoch, but hawezi kufanya hivyo kwa sababu anajua kwamba yeye amebeba damu ya huyo Big Daddy, so she can do nothing. She can do nothing. Na mkumbuke kwenye eti labda anaweza kafanya hivyo akijua kwamba nani Peshi atakamatwa. No, Peshi ni victim. Peshi hawezi kukamatwa. Kosa liko kwa huyu mwanaume ambaye bado polisi imemkuta mwanamke ndani kwako na huyu mwanamke haruhusiwi kukanyaga kwako. Kama kweli amejileta mwenyewe, ulitakiwa upigie polisi uambie ule demu mliambia asije kwangu, lakini amenifuata, wamkute nje. Lakini kiwa amemkuta akiwa na chupi chupi tupu, so it means ni plan. So watakuja kukamata wewe Peshi, wamwache. Ya umdhaniaye ndiye kumbe sio. No, I don't think Okaro hawezi fanya hivyo guys. Mimi marwani yangu anaambia hivi, akili yangu ina vitu vingine guys. No, no, tuna vitu vitatu hapa. Jambo la kwanza, mimi nasema ni Steve Nice amepigia simu polisi. Diana Rose, ikiwa Diana Rose hana communication na Pesh chini ya maji akampea address ya Big, hawezi fanya hivyo. Mtu yoyote ambaye amepigia polisi ni mtu ambaye ana address ya Big Daddy mpaka wanakuja mlangoni gaga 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 gaga. Huyo kama sio Steve Nice ni Kemi, na Kemi naye simwekei kwamba Kemi anaweza kumfanyia Big Daddy hivyo. Huyo Kemi hata kama mimi namwangalia hivyo, hana roho chafu hivyo. No, no. Kemi hana roho chafu. Watu wa roho chafu tunawajua bwana. No, no. Na ishu nyingine ya kutafakari mara mbili. Kitu kingine ambayo najiuliza, Big Daddy alipotoka, Pesh alikuwa very surprised. Alijua kwa sababu aende tu akafie jela huko, akaokote sabuni, kwa sababu ni maneno ambayo tuliyasikia akiwa na Steve Nice. So na safari yake ya kwenda Germany imekaribia, na anajua kabisa this time around Big Daddy asipotoka atakaa humo ndani until ile siku ya court case ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 5 next month. So ni njia ya kumkomoa, na Big Daddy naye sio mtu wa kuonea huruma. Big Daddy na hujitambui, si unataka nini katika hii dunia? Una miaka 40, uko over 40. Mapenzi yanakupeleka mtaramtara namna hivi. Mtaratara every single, yani mapenzi gani namna hii?
Mjinga ambao unajua una familia, una watoto wanakutegemea, lakini bado upumbavu na kupeleka left right center. Unasahau maisha ambayo umepitia ukiwa Kenya, unasahau maisha ambayo umepitia ukipika chapati na nani Dubai. Leo Mungu amekubariki umefika Amerika, badala ufocus na maisha, uko na ujinga unakupeleka. Pumbavu, pumbavu. Guys, kuna watu wengi ambao wako Afrika wanatamani kuingia hiyo Ulaya, hawajui apite wapi, hawajui afanye nini. Wameomba mavisa zaidi ya miaka na miaka, Mungu hajawabariki. Kwa nini wewe ambao umefika majuu usichukue hiyo opportunity ukaitumia vizuri kama Mungu aliikupa? Kuna wengi aliwanyima akakupa wewe, mbona unaitumia vibaya? Najisikia vibaya na sio mimi. Mungu amekupa opportunity ambayo amenyima watu wengi. Mkishafika huko mnajisahau, mnaanza kunywa mapombe, mnakuwa mafyetu. Hizo tabia mbaya hamkuwahi kuzifanya mkiwa kwenye nchi yenu, mnakuja kuzifanya kwenye nchi za wenyewe, na leo hii mnapata matatizo, mnakuja kutuchangisha pesa hapa. Mnatuchangisha pesa za nini ikiwa nyinyi ndio mnajitafutia matatizo? Na tukiwaeleza mnasema nyinyi ndio mnajua maisha yenu, nyinyi ndio mnajua kila kitu, na baadaye mnaanza kutukana watu ambao wanaishi Afrika kwamba wao ni wajinga, hawana akili, hawajui chochote. Yani ni mtu gani ambaye amekuja kuanikwa hapa TikTok eti mattress imeibiwa, sijui microwave imeibiwa, na mtu anaishi Amerika? Fuck off. Unaongelea nini? Mavuzi ya shangazi yako. Kuja hapa. Unanikuta nipo kwenye mudi namba 7, unaniambia unaongelea nini? Mkundu wa jogoo siafu. Pole, lakini utajua mwenyewe. Tumeelewana? Big Daddy naye sio mtoto mdogo wa kuonea huruma guys. Hiyo ndio tuambizane ukweli. Faqul haq wa in kana murra. Semeni ukweli japokuwa ukweli utakuweka huru. Ukweli umweka mtu huru. Big Daddy amewekwa ndani. Aliporudi kwani asifocus? Kwani asifocus na familia yake? Mama Lydia ndio yule pale, Alochi si ndio huyu hapo. Ni nini anasumbuka na maisha ya dunia? Ameshafikia hatua kama hii ya maisha. Leo hii akideportiwa ghafla binvu, atakuja kumlaumu nani hapa? Atamlaumu nani? Mapenzi yake. Thank you my darling, thank you so much. Na tuambizane ukweli, tuache kubembeleza mambo. Atamlaumu nani leo hii Big Daddy amedeportiwa ghafla? Atamlaumu nani? Leo hii naona mnachanga, which is sio mbaya, mnachanga, lakini mnachangia mtu ambaye anarudia makosa every single time. Mnamchangia vipi? Oh my God, thank you. Thank you, my God bless you. Mungu akubariki sana. Mnamchangia mtu ambaye anarudia makosa every single time, anarudia makosa yale yale. Hakuendi hivyo, tuambiza. Oh my God. No. Eh? Thank you so much. Thank you, thank you so much. May God bless you. May you never lack. Mungu akubariki akuzidishie always ulipotoa yani. Asante sana. Shukrani. So kuhusu Big Daddy ndo hivyo, apambane na hali yake. Kikubwa zaidi, akishakaa huko mwezi mzima, akirudi akili tamkaa sawa, atajua kwamba ni muda mwafaka wa yeye kuendelea kufocus na maisha ya wanawake wake, amweke Mama Lydia hapo na Alochi, maisha yaendelee. Mala wa pembeni achane nao, akumbuke kwamba ameacha familia ambayo iko Kenya inamsubiri yeye aweze kuisaidia, lakini ujinga umewazidi. Kazi kula madawa, kazi mambo ya ajabu, internet inawasumbua, kutafuta sympathy na watu, kutafuta umaarufu ambao haupo, mwisho wa siku unaharibu maisha yako because of other people. Unaharibu maisha yako, future yako inaenda eti kwa sababu unataka kuwafurahisha watu. Niambie reason ya Big Daddy na Pesh kufungua live na akijua kwamba wana mahasidi, wana maadui wanawatazama na wakijua kwamba wanafanya kinyume na makosa ya koti. Ni kitu gani kimewatuma? Niambie. Na akasema kwamba jela kuna bedi 6. Big Daddy leo unalala jela sasa.
Na hiyo sio jela. Wewe unazungumza jela ni polisi. Sasa uacha upelekwe ni prison, ukanye debe huku, wakupige usiku kucha, wakuulize umeleta kitu gani, ndio utajua kunavoenda. Hiyo ni cell. Guys, no matter how much mnasaidia watu kwa hii platform, ni vizuri mnafanya vitu vizuri, lakini muangalie na watu ambao mnawasaidia, wao wamejisaidia nini kwenye maisha yao? Wamejisaidia kitu gani? Na hawa watu ukiwapa ushauri, ukiwaelekeza, wao ndio wanakuja kukutusi kwamba hujui chochote, hujui kunaendaje yani. Haya, Peshi pia na wewe umefurahi, misheni yako imekamilika. Congratulations. Misheni yako umefanikiwa. Big Daddy yuko ndani, kesho kutwa unapanda ndege unarudi Germany. Kama kweli Peshi na Big Daddy mlikuwa mnapendana, kama kweli msema kweli, mpenzi wa Mungu, kama kweli you guys mlikuwa mnapendana, leo mngekutana mkafanya mambo yenu na msingewasha simu kuingia live kuprove anything kwa watu, msinge prove chochote. Simu kuonyesha watu, yani ndo kilichowaponza. Big Daddy ungekuwa na Peshi mmejifungia ndani, msifungue live, tusingefika hapa. Lakini kwa sababu mnapenda kuprove kwa watu, mnataka kuonyesha watu namna maisha yenu ni mazuri, namna mnacheza tu na akili, lakini kumbe hamjui kwamba kuna watu wenye akili kuwaliko nyinyi. Anyway, kila mtu apambane na hali yake. Na mtu kama Peshi, Peshi she doesn't care at all. Okay, harusi ya Mkamba. Before niondoke hapa, harusi ya Mkamba, congratulations to Mkamba. But hii ndoa haitofika mbali. Nitakupa reason kama nilivyosema mwanzo, nitakupa reason kwa nini hii harusi ipo au kwa mimi na maoni gani kuhusu harusi. Harusi ni nzuri, lakini bado msimamo wangu uko pale pale kwa mtu mwenye akili timamu ambaye ameenda school, ambaye amesoma university, anajua mambo yanavyoenda. Huyu demu hana cheo cha kukaa na Mkamba. Huyu demu anamtumia Mkamba kama njia ya content ya kuomoka. Period. Ukimtazama demu appearance, ukimtazama vizuri na Mkamba, hawa watu wawili hawako pamoja at all. Never. Never. Ogopa mwanamke ambaye ana uwezo wa kufanya ujinga kwa live because anajua anachokifanya, anajua anachokitaka. Sasa basi, Mkamba baadaye mtakuja kulia nyinyi wote hapa. Huyu demu anamtumia Mkamba, that's it. Kwa mfano, nikupe reason mbili au tatu. Tuambizane ukweli. Harusi ni nzuri, mashallah, Mungu awabariki zaidi. But huyo dem anamtumia Mkamba kwa njia ya kuomoka. Ukiniuliza kuomoka kiasi gani? Kuomoka kujulikana, kuomoka kimpango. Leo huyu dem alikuwa hana pa kuishi. Mkamba bado akona ile sehemu yake na huyu demu na Mkamba mliwapangia sehemu nyingine. Ndivyo anazidi kujinunulia vitu vidogo vidogo, yani maisha ya London, maisha murwa, mdogo mdogo kupitia huyu kijana. Na usiku wa jana mujiuliza alilala wapi, na akijua anaolewa leo. Alilala wapi? Ni wigi gani ambao wanaweka wigi masaa 13 kwa kichwa? If you know, you know. Ameshalala na watu wawili kwa hii platform. Sitaki kutaja majina ya watu. But na ambao mnaendesha hizi content ni vizuri, content ni content, lakini mwisho wa siku mnaumiza mifuko ya watu. Hawa watu ambao wanawachangia, mnachanga, mnachanga. Kuna watu wengi ambao ni wagonjwa, wanapitia magumu, mnachanga vitu ambavyo mnajua baadaye vita backfire. Hata nyinyi akili zenu mkiangalia kabisa mnajua hapa kitaumana baadaye. Huyu demu atakuja kumruka Mkamba vibaya mno. Atamruka futi 70. Atamruka. Na Mkamba hata hawezi kumpeleka udemu popote pale. Mkamba ni zuzu.
Mkamba atarudi kwenye kufuga ng'ombe pale pale anapoishi. Huu demu ndo atabaki mwa hii nyumba ambayo mmempangia, na hapo hapa atakuwa ameshajulikana already tayari, amejulikana, which is sio mbaya. Akili ni nywele, kila mtu ana za kwake, ana haki ya kutumia akili yake imfikisha hapo alipo. We jiulize kwa nini huyu demu amekuja kufanya uduanzi wake, family member ndo amejitokeza kuja kupiga vita. Ni kwa sababu wanaona kabisa huyu demu kuna mahali anaenda, kuna mahali anaenda, hata kama alifanya ujinga kuomoka, but mtaka cha uvunguni sharti ainame. Wahenga ndo walisema mtaka cha uvunguni sharti ainame, na huyu demu alitaka cha uvunguni, alitaka kujulikana, so haina budi kulala na Mkamba, hata kama Mkamba ananuka ondoyo, as long as kufika Sayuni ni moja kwa moja. Thank you my darling. Thank you. Mungu awabariki sana, shukrani sana. So yeah. As long as unajua ile shimo lina dhahabu my friend, hata kama lina mavi lina nini, utaingia mle ndani kwa kuwa target yako ni dhahabu, ndo target ya huyu demu. So mimi nawatakia harusi njema, nawatakia kila la kheri, lakini wachangaji mtakuja kulia hivi karibuni, mtalizwa, mtasema kiko wapi, harusi iko wapi, si namna gani? Msije mkalalamika hapa. Tayari mnajua Mkamba akili yake haiko sawa, but huyu demu anajitambua, na kwa akili yako ukimtazama huyu demu ni mrembo, huyu demu anajitambua, hauwezi kupoteza muda wake eti na Mkamba. Mkamba ni daraja. Demu anatumia Mkamba kama daraja la kuvuka kwenda Sayuni au kwenda Mombasa hivyo. Andika hii tarehe ya leo, utakuja kuniambia nachokuambia mimi. Anyway, mimi sina maubaya, ni maoni yangu tu, ni maoni yangu ninatoa. Sina ubaya na mtu. Si, roho yangu haina chuki, haibebi chuki. Ne. Twende kwa issue ambayo inaendelea ya mwisho. Lazima nitoe maneno yangu mawili nikiendelea. Samiri nimemwona ako Nairobi, yuko na demu wake Gilo au mke wake, wanaenjoy maisha London, Sengelenye Makende linaendelea vizuri mashallah. Lakini sasa Hana Benta naye alifanya vizuri, congratulations to her, kuepuka drama ambazo zingejitokeza Samiri akiwa hapo, angeumiza watu wengi sana. Steve Nice aka Mobutu ndo alifanya hayo mambo, lakini tunajiuliza kama haya mambo yamefanyika the way ilivyosemekana jana, kama haya mambo yalifanyika hivi, je, mtamficha lini mtoto kumwona baba yake? Na damu ni nzito kuliko maji. Najiuliza, damu ni nzito kuliko maji, mtamficha lini mtoto kumwona baba yake? That's my question. Waswahili wanakuambia fumbo mfumbie mjinga. Mumefanya hivyo mkimficha mtoto asione na baba yake, but mpaka lini? Na siku wakionana mtajuta hiki kipindi ambacho nyinyi mmefanya mtu akimbie. Kwa mfano, na wauliza mnijibu, ni wajibu tu. Narudia tena, mimi narudia tena, hakuna muda mtoto utamficha mbali na mzazi wake. Hiyo nayo ni ngumu. Pika mawe, majungu na kila kitu. Sasa nashangaa Steve Nice eti kwa Menace nasikia eti Steve Nice ako Maldives. Maldives where? Steve Nice amekaa hapo, ako Seattle, amekaa makende juu. Ako na jamaa mmoja rastarasa, sijui ndo bwanake, mimi sielewi hizi mambo hizo. Amejifungia. Hata ikuonekana kwa internet watu eti mindset zenu, kwa kuwa Anabenta ndo anazungumziwa ndo anaongelewa, na yeye pia tumzungumzie humo humo. Attention seeker wahead. Unafikiri kwani ameleta hiyo narrative kwamba na yeye kwa Maldives huyo Steve Nice? Ni kwa sababu anajua habari ya mjini tunamzungumzia Anabenta, na tukizungumzia Anabenta na yeye pia anataka tumzungumzie humo. Wewe Mobutu, koma, kaa hapo hapo ulipo, usitafute clout ya kijinga jinga.
Wewe unataka aje? Panua nikuingize. Unaniuliza natakaje? Panua nina nyege nikuingize umwage. Uache makasiriko. Unaniuliza kitu gani sasa? Unaniuliza azuhu. Unaongeza kipenzi cha warembo wote dunia. Unaniuliza azuhu. Unauliza teacher of English. Unaniuliza azuhu. Kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge. Unaniuliza hao. Makofi tafadhali. TikTok ina maneno. Yo, lakini nilikuwa sijacheka leo. We, hii dunia ina maneno hii. We, majirani nawapenda sana. Mnanifurahishaga hata kama mnakuwa mna mambo yenu. But huwa mnanifurahisha tu. Kuna comment nyingine ukiisoma unasikia tu ucheke yani. Yeah. Anyway, Mary Musyoka naye amefufuka. Mary Musyoka naye kuna mtu ameenda akacomment kwa page yake. Akamtusi vibaya mno. Akamwambia hivi, we mwanamke umejifanya unajua mambo yote. Habari ya mjini ni kwenda Maldives. Mbona wewe hujai kwenda? Enda huko tukutambue. Guess what? Mary Musyoka ametoa video za Maldives zaidi ya 20 pa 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 pa, pa. Akatupostia. Akatuambia mimi huko nilishatoka 5 years ago. Nimeshtuka. Nimeshtuka. Makofi kwake mkamba wetu. Nimeshtuka. Walai nimeshtuka. Huyo dem nampaga respect tu, ako tu sawa. We ametoa mavideo 20 pa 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 chichi kichi pa chiki chichi pa pa akatupostia, nikasema wa Mary Musyoka huyu ni kiboko yao bwana, huyu ni balaa, ni noma. Nikasema go girl. Oh, na honeymoon yake ilikuwa huko. Ah, kumbe basi. Na sijajua kwa nini watu mashabiki wa Hannah Benta na mashabiki wa Mary Musyoka wanapigana. Mnaulizana nini? Wote ni wamoja. Mbona mnataka kupiganisha hao watu? Mary Musyoka iko kimya na Hannah Benta iko kimya. Kila mtu ana mind business zake. Mbona mnawagonganisha vichwa? Kwamba kitu ambacho Hannah Benta amefanya lazima Mary Musyoka afanye. Kitu ambacho Musyoka amefanya eti lazima Hannah afanye. Nyinyi si watu wazuri nyinyi. Mnapenda vita. Walikosana. Walikosana yes, lakini watapatana. Ni swala muda, ni swala kuheal. Mary akisha heal na Hannah Benta akaheal, watapatana. Ni sasa useme mimi hapa, mimi niliblock Hannah Benta kipindi ambacho nitaka niongea nitoke, yakaisha. Ushasikia namzungumzia vibaya? Kwa sababu niliongea ikanitoka ikaisha. Ulisikia nani ananiongelea vibaya? No. Ni jana tu amesema BK naye ni mchawi. Amejuaje mimi niko Maldives na mimi nilikuwa nimefanya siri? Ni kwa sababu mimi hapa kwangu ni meza ya chai. Anakopi Mary? Hapana, hakuna mtu anakopi maisha ya mwenzake bwana. We usiandike hivyo. Hannah Benta akopi maisha ya Mary Musyoka ni uongo. Jamani, lolote mwanadamu analolifanya katika hii dunia ameshaandikiwa mbele ya Mungu tangu angali kwenye tumbo la mzazi wake, iliandikwa itakuwa hivyo. Hakuna kitu kama bahati mbaya, hakuna kitu kama nyota, hakuna kitu kama kopi. Iliandikwa hivyo hivyo. No copyright katika maisha. But wajinga ndo sasa huyu anamkopi yule anamkopi hivi. Hakuna. Wama qadarullah haka kadirihi, yaani kila kitu amekadiria Mungu, liwe na liwe, lisiwe na haliwi. Huyo ni Mungu peke yake. Ninyongeshe tulale. Ala, unanyonga na tunataka kwenda kwenye harusi kuangalia kunaendaje. BK mbona uliblock wauka? Mimi na inakuhusu? Mko na maneno hii TikTok. Ulikuwepo? Nakuuliza ulikuwepo? Nakuuliza ulikuwepo?
Aki dunia wewe huambii funda. Wewe na wewe huwa, eh? Huyu mbona ananitusi tena? Haitwi funda, inaitwa punda. Kiswahili chako ni chenga jirani. Jifunze kuandika kidogo ndo twende nalo. Yeah. BK na kufili, njoo tunyonge nikufilishe vizuri. Kitu kingine ambacho kimenishangaza. Kwa nini watu wanachangia Big Daddy kwa sasa? Eti wanamchangia gari na nyumba. Ni maswali najiuliza. Badala wa focus huyu mtu anatokaje huko, na ikitokea kwamba anahitaji kutolewa na pesa, hii pesa iwe tayari. Je, mnachanga nyumba na gari na baadaye mje kutuchangisha bond? Na wauliza, ni maswali yangu tu. Ni maswali na wauliza, na watu mko hapa wote, hakikisha umenifollow ya? Hakikisha umenifollow kama hujanifollow haraka sana. Swali langu lipo hivi. Big Daddy yuko ndani na this time around kutoka atahitaji pesa ambayo ni kama mnasema inaitwa bond. Kwa sasa mnachangisha pesa ambayo ni ya kulipa rent na gari. Najiuliza, na baadaye tena mtachanga pesa za bond. Kwa nini pesa ambayo mnachanga sasa hivi ambayo mnasema ni ya rent na gari, msijikusanye mkaangalia mchezo unavyoenda, mkakusanya hii pesa ndo mkaja kulipa bond, akitoka ndo mnajua namna ya kumchangia kuhusu gari na rent? Swali langu linaeleweka guys? Swali langu linaeleweka? Watu ambao mnaniambia co-host Sandra sitaki. Sandra ni mjinga sana na yeye akili yake haiko sawa. Sandra jana ametombwa na wanaume watatu live, akiingizwa vidole nikiangalia. Sandra amerudi kula maunga, mimi sitaki habari zake. Kuna watu ambao mimi nitakupa ushauri kama uko karibu yangu, nitakushauri vizuri, akili kukae sawa, lakini mambo ya kufatana fatana, unarudia makosa at the same time. Mimi sio mzazi wako, mimi ni rafiki yako. Kazi yangu ni kukuelekeza ambapo ni pazuri, ambapo ni pabaya, ni kukuepusha. Lakini ukishinda unarudia makosa every single time, mimi sina uchungu kuliko ndugu zako au wazazi wako. Amerudi kwenye hayo madawa, nimegundua jana, nilikuwa na rekodi hiyo kitu. I feel so bad last night. Nilijisikia vibaya, nikachukua simu yangu nikampigia Sandra, hakupokea simu na alikuwa anaiangalia hivi. Roho iliniuma. Sandra ni msichana mdogo sana guys, anahitaji huruma na upendo, lakini yeye mwenyewe hajihurumii, hajihurumii. Anaenda kulala na wanaume wana miguu, utafikiri ni miguu ya kambale samaki, miguu imepasuka, utafikiri ni wakulima watu wa zamani 1920. Unajiuliza wanaume na Sandra wapi na wapi? Sandra mwanaume anachukua pombe, mwanaume ambaye meno yake yamejichomoza, utafikiri ni Mkamba wa Germany. Anachukua pombe, mwanaume anaingiza kwa mdomo, anamtemea Sandra kwa mdomo wake, na ile pombe inatoka kwenye mdomo wa kunuka ipo. Oh God. Kwani hamkuona guys? Mwanaume meno yameoza, anachukua ile pombe Jaden si JKT, sielewi inaitwa vipi, ameingiza kwa mdomo afa kana anaitema. Sandra amefungua mdomo, amepanua mdomo, inamuingia ndani ya mdomo. Nilikuwa na rekodi. Ni sawa sawa, mwanaume anasimama anamkojolea mwanamke kwa mdomo. Ndio kitu kinafanyika jana pale live. JD Jack Daniel hiyo. Na haikuwa mwanaume mmoja, walikuwa wanaume watatu. Alafu kulikuwa kuna demu mwingine ambaye anaelewa Kiswahili. So that's why hapa naamini sasa Kadama aliwahi kusema marafiki ambao wamemzunguka Sandra ni wanafiki na sio wazuri. Geoffrey aliwahi kusema, nikaona Geoffrey hataki marafiki wengine wa kumsaidia Sandra. Nikajua labda Geoffrey ni selfish, anataka Sandra abaki peke yake. Kumbe Geoffrey aliona mbali. Geoffrey aliona mbali.
Jana nilijaribu nikapiga simu wapi, naona vitu kwenye mapua, vitu kama ungaunga sivielewelewi, vitu wanachanganya na pombe, kasema what the fuck. Sasa mimi nitakuwa siku zote ni kuadvise mtu, kuadvise mtu. Sometimes mimi mwenyewe kichwa changu kinachoka. Asiyejifunza na dunia atafunzwa na walimwengu. Mi ukiwa rafiki yangu au ukiwa mtu wa karibu yangu, nikikuelekeza kitu ni sawa, usipofanya baadaye sina muda kusumbuana mimi na wewe, kwa sababu already nilishafanya kazi yangu na hakuna mtu akuja kunilaumu yani. Hata kama ni nyege zina majumu, napitia magumu kiasi gani na nyege, fuck off, haziendi hivyo. Tafuta mtu wako mmoja, angebaki kwa ule rasta ule mgini, si Senegali, si wapi ule, angebaki huko kwa hiyo kati, si kati, akabaki huko huko. Lakini kwenda wanaume watatu, na Sandra anapenda mambo ya threesome, anapenda sana. Anyway, siko hapa kumjudge, but alichokifanya au ambacho anakifanya kimeniumiza na sitaki kukiongelea, nimechoka. At least yeye Sandra alivyoanza na huyo Cat before ilikuwa kama content, na baadaye nafikiri Cat akaamua kumpenda huyo dem. Before Cat hakuwahi kumpenda Sandra, walikuwa watombane tu, na baadaye akanamtumia for the content, for the views. Lakini baadaye Cat alikuwa kuingia kwenye mapenzi akaamua kumpenda mzima mzima. Alivyoamua kumpenda mzima mzima, Sandra ndo akajitoa. Sandra ni kama ana kitu kinaitwa mwanakuni. Mwanakuni maana yake ni nini? Mwanakuni ni pepo la ngono, ni ugonjwa upo na la huu ugonjwa lazima uutoe, ni jini mahaba. Wengi wanapenda kuita mwanakuni. Hata ufanye vipi, utafanya ngono, watakukataza, utafanya hata ukienda jela utafanya ngono, utatombana wanajela wote na hauchoki. Jini mahaba. Na watu wa design hiyo huwa hawaishi kwenye ndoa zao, wanakuwa ni watu wa kurandaranda, ni wa kurandaranda, kurandaranda. Huo ugonjwa Big Daddy anao, Sengeli na Makende anao, Sandra anao. Yes, unawasumbua vibaya mno. No, Steve Nice anataka kutrend. Steve Nice huwa adinyani huyo. Una mwanako sawa huyo. Anyway. Huyo ana nguvu za kiume kweli huyo. Wewe unamwangaliaga tu. Mimi amenichosha akili huyo. Sipendi attention seeker. Labda dinyani na kuku. Huyo type yake ni Joffrey. Huyo type yake ni Joffrey. Steve Nice, unajua tangu juzi ulivyoniongelea kwa Magda without reason wewe. Yaani mimi ukinichokoza. Yaani kila nikikumbuka tu nyege zikinipanda na mimi nakuchokonoa. Na kuchokonoa kwa sababu wewe ndio ulianza. Na imagine hapa sikukanyagi na kwa nakuchokonoa kwa sababu ni yani Eti you guys, you know this Boscan is not a good person. Nilikwambia mimi ni good person hapa. You know Boscan amesikiliza Gilo na video za Gilo akitombana. Ulitaka nikazisikie chumbani kwangu? Utamu wanakuambia kizuri kula na mwenzako. Usiwe mchoyo. Lazima nisikilize mbele ya watu tupate utamu wote. Kuna mwingine ana siku 7, wiki 200 hajamwaga. At least akisikia na mimi nasikia utamu, naye pia anasikia utamu, anamwaga tukiangaliana. Raha tupeane, tuache uchoyo. Na sio mimi peke yangu nilikuwa nasikiza utamu. Mwiti pia aliingia live akaichezesha akisikiliza wakina Mwakio wote. Why me? Kizuri kula na jirani yako, kizuri kula na mwenzio bwana. Si ni ukweli jirani? Tunasikia utamu, utamu, utamu kidogo, utamu. Na mimi ya, kuna mtu akiona
My follower, they cannot let me down. They cannot.
They cannot. They will let me to be up and they want me to speak out so I can be free. Sasa niko na anti yangu. Unadhani mimi nimelewa? Niko na anti yangu, nimetolewa kwa kitanda saizi. Kwa kitanda, nimepigwa simu kwa kitanda, niko nalala. Mimi niko na anti yangu. Unadhani nimelewa? Ah, sijalewa. Let me tell you something. Mimi niko na anti yangu Mombasa. Mimi nimetembea na gun Bosskhan. Mbona unacheka? Wewe cheke basi. Haya, wewe cheka tu. Wewe ndio umelewa. Sasa mimi nilikuwa na anti yangu, acha niongeshe my follower. Mimi nilikuwa na anti yangu, nilikuwa Mombasa. Venye nilikuwa na anti yangu Mombasa. Okay. Huyu chale alikuwa anakujanga hapo hivyo kunyolewa nywele. Kunyolewa nywele, uchali akuja kanoki. Kuja kunoki, alikuwa anakujanga hapo masaa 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 masaa. I was a prostitute. Acha niseme. Nilikuwa malaya Mombasa. Tafungua roho yangu. Kama sikuwa atajua. Yeah. Nilikuwa malaya ya Mombasa. Nikaangukianga. Mi naongea roho yangu. Nilikuwa Mombasa, nilikuwa malaya. That time it was like a king wanaingia, like wana ma king, ma military wanaingia.
Yaani ulikuwa vajo na ukawa malaya, una maneno mengi ehe. Tuko jaba, imagine hatuko kwenye funguka.
Ah, Vajo nilibreakiwa na acha nipige. Vajo nilibreakiwa na one of my church colleagues.
Chachi tena.
Si ni church colleague. Church nilikuwa naimba hello.
Nakumbuka.
Ah. Alisema sasa alikuwa ananiambianga, alikuwa ananiambia, "Are you a virgin?" Nikamwambia mimi si virgin. Are you si virgin? Ah, mimi ni virgin. Niambia mimi ni virgin. Eh, huyu alinibroking hata mimi simpendangi jamaa, hata sitaki kumuongelesha maishani mwake. Akaenda kani broking na sister yake kwa karibu na huko, hata sasa sitaki kuongea maisha sitaki kuongea maneno yake. Walinibroking na sister yake, walienda akanibroking huko na sister zake. Mimi narudi nyumbani niko na sister, niko na Jerusha, ananiambia mbona unakaa hivi? Mbona kaka hivi? Hiyo virgin yangu sijui breaking sijui aje. Ati mbona unakaa kaka hivi? Mbona unakaa kaa hivi? Mbona unaamka? Mbona uko hivi? Mbona uko hivi? Mbona unatembea tembea hivi? Eh, mimi nimeumia. Unajua nilikuwa nimeumia we. Alafu ameenda akachukua sister yake huyu wa church. Ameenda akachukua huyu wa church sister yake amwambia ndio kwa beshte yake, ameweka music, amenidinya huko hivi na he hiyo break. Hata siwezi ongea. Huyo ni breaking but it's okay. Sasa kuna kachali kengine sasa kalikuja with my aunt. Sasa kamzungu kachali ka young, very young. Kama mtu anaweza nisikiza ka young walikuja vacation, walikuja sasa kachali sasa. Auntie yangu sasa mwenye anaenda kuongea ati mimi ni prostitute Mombasa, na ninisikia hapa kama naweza nisikia. Yeye ndiye aliintroduce kwenda Casablanca, kukuwa malaya Casablanca. And I say the name. I can say it. Auntie, Wewe ndio ulinifanya nikaingia Casablanca, nikaenda nikaanza hiyo malaya kwa hiyo Casablanca. I was a young girl. Nika broke a virgin and then nikaingia kwako, nikaenda kutengeneza nini nywele, nikaenda kutengeneza. Sitaki kuongea sana English because hii familia itaniona. Sasa nikaenda huyu anti yangu akaenda kanistaki kwa kina mama yangu ati unajua nini, mi naitwa Njeri by the way, Njeri. Ati Njeri anafanya umalaya Mombasa sijui nini, na wewe ndio ulinifanya hivyo. Haya, kukaka mimi nilikuwa nimebeba gun kwenda kuchukua hiyo gun anti na siongei uongo, nene chukua hiyo gun, nene kupeleka bwana yako kwa hiyo gun.
Account Protect my account. Mambo ya gani peleka huko. Ushindwe na ulegee katika jina. Pumzika kwa leo. I'm so sorry. Hii jaba nayo hapana. Mambo ya gani tena? Una uhakika hauna dili na akaunti yangu kweli wewe? Eh? Hauna dili na akaunti yangu hujatumwa. Anyway, ukiwa kwenye nini kwenye sensi zako kesho utarudi kwa leo. I'm so sorry for that kwa kweli. I'm so sorry. Eh, mambo ya bunduki tena. Eh? Una wazimu. Mtakuwa mnakunywa pombe baadaye mje kumaliza nani zenu hapa. Zinaitwa nini? Zinaitwa nini hizo? Eh? Kwao umekuja therapy. Na mimi nikae tu nikisikiza mtu amekunywa pombe, hey, hii gani? Eh, kidogo kidogo vajo ikanga eti pastor aliondoka na vajo. Ah, hapana. Jaba zingine haziendi. Ako guys, ako hana depression, yuko sawa. Mimi sinamjua. Yesterday last night alikuwa poa poa kabisa yani. Sema leo ni kama alipata kimuhemuhe, kiherehere, akaamua kunywa pombe chupa nyingi na alitakiwa kunywa chupa moja tu. Ndo hapo mambo yalipoishia. Ngoja niongee na manani. Jana alikuwa poa, watu ambao mnajua mlimuona jana, alikuwa poa poa poa. Leo ako mambo mengine. Mafla, nenda kwa mali safi tafadhali, toka hapa. Nataka kuongea na warembo. Nimechoka mpaka nimeshindwa kufocus na vitu vyangu nikimsubiri mtu amekunywa pombe. Hey bibi, bibie.
BK mambo.
Ah, we hii sauti ni ya kwako?
Eh, kwa nini?
Eh, hey, pokea upako jirani.
Niko kwa giza.
Wow. Basi shuka, siongee na mtu nisiyemuona.
Haya, bye.
Kuwa na usiku mwema. Uko na mwanamke hapo au mwanaume?
Niko peke yangu.
Washa taa
Watoto wamelala, wataamka.
mara moja, kwani nataka kuona watoto, nataka kukuona wewe. One time hiyo nimekutumia. One. Eh, usinichoshe akili. Sura kama watu wa zamani. Unabembelezwa, wewe unataka kupanda juu na kufungua kamera uwezi. Una akili kweli? Eh? Na nywele za kuwazima, mafla mwenyewe amekuzidi. Unatafuta mwenyewe. Pole lakini uliyataka mwenyewe. Unapandaje juu na hutaki kufungua kamera? Mafla mwenyewe atafungua, yuko hapo.
BK,
Fungua kamera.
saa hii mimi mambo ni mwecheche, yani kilokit, kilokit BK, kilokit.
Ala.
BK kilokit. Saa hii niko kwa bungalow. Fungu, tokeni hapo, nataka kuonyesha BK my bungalow. Tokeni. Eh, BK niko kwa bungalow.
Kiloko.
Wacha nifungue kamera uone. Yaye. Satana sindwe.
Kwa nini nini yangu haikuji? Ero, ero. BK. Wacha niseme kwanza, wacha niseme my 55 TV kwanza. Inapiga kelele.
55. 55.
My 55 inches TV inapiga kelele hapa. Ngoja nisime kwanza. BK, mimi nimekuja tu kushukuru jamani, nimekuja tu kushukuru ile siku ulinisupport hiyo pesa venye nilikwambia ninaama, nimeama. Ya 55 inches. Let me flip the camera so that I can reduce the volume. Yeah, where is the camera? Nimekuja tu kushukuru jamani. Eh? Nimehama leo juu ya Bosskhan. Nimehama juu ya Bosskhan jamani, wacha tu nikuje nishukuru. Wacha niseme my 55 inches Skyworth TV. Kama hujui bei you can Google. Wacha nisime volume. Aya, aya. Aya, nimesima. BK, mimi venye unaniona hapa ni saa hii sikai kwa kibui. Ile kibui yenye nilikuwa nakalia nikipika mandazi, saa hii niko kwa L seat. Niko kwa L seat. Can you see?
Yeah. Congratulations.
Yeah, congratulations.
Wow.
Wow.
That's really good job.
Ile lion mwenye Enigma alinipea hapa, nilikwambia Bosskhan naenda kuhama. Nimehama saa hii niko kwa bungalow, niko kwa one bedroom. Nimetoka kwa single room. Sema Mungu asante.
Mungu asante. Wow. Congratulations. You have beautiful house.
Ya, nimekuja tu kusema asante ile siku ulinisupport Nyanginya Lego, Enigma na watu wa Bosskhan.
Yeah.
Asanteni sana. Niliwaambia nakuja kiama naama na hiyo lion yenye nilipata hapa nimeama. Saa hii niko hadi na fridge, niko hadi na fridge. Si fridge. Hii kitu inaitwa nini? Hii.
Nina, Nina, stop.
Ero, niko na Nina, niko na Nina Bosskhan, Mungu ni mwema. Aya, for your information, niko na cabbage. Unaona cabbage? Niko na gasi kubwa 13, 13, David, 13, 13 what?
Yeah.
13 kg. Niko na 13 kg Bosskhan.
Uh-huh.
Na saa hii niko na jiko kubwa ya kupika. Saa hii sipiki kwa kibuyu, niko na self, niko na self ya jogoo.
Hajaona hiyo. Mafla umegiftiwa, umeona?
Ni nani huyo? Thank you, thank you. Enigma. Enigma, nimerudi tu kusema asante yaki, Mungu akubariki. Ile pesa ile siku ulinigift lion na nilikwambia naama Enigma, ndiyo hii mimi nimeama. Mungu ni mwema kila wakati, na nimekuja kuambia Bosskhan na watu wake asanteni sana, nyinyi ndio mumefanya nikaama.
Wow, that's really good, Mafla.
Ile gift yenye ulinipea hapa Enigma, Mungu akubariki wewe na Nyanginya Lego na gifters wa Bosskhan wengine. Asanteni sana. Mimi saa hii Enigma, mimi nakaa kwa L-seat ya 33,000 ya nilibaiwa na Gasheri.
Wow. Wow.
And then for your information Enigma, niko na 55 inches Skyworth TV.
Umegiftiwa Mafla, lazima nikukumbushe.
Kata si
Ehe.
Kata si of Sanis Makena. Kwa saa hii Enigma, hata nikipaka mafuta, mafuta inakuja tu nywe. Can you see my face, Enigma? Can you? Saa hii mafuta nikipaka mafuta iko tu nywe nywe, yaani mafuta inasika mwili. Ni Mungu. Enigma, for your information, niko na 33 teeth. Siku hizi mambo ya mapengo niliachia Peter Kioi. Saa hii niko na meno 32. Na ni white. Ni white. Kata sio bwana Miriam. Munaona meno?
Enigma. Boscan, watoto wangu wanajitayarisha, kesho tunaenda kushukuru Mungu, wanatengeneza viatu, tunaenda church.
Ehe.
Mimi nimekuja kuambia watu wako Lion yenye nilipata hapa na hizo gift nimehama, venye nilikwambia nakuja kuhama, naenda kwa one bedroom. Si saa hii sasa sikai kwa kibui tena, saa hii nakaa kwa kiti kata si of Gaseri. Niko na meno 42 kata si of Anna Miriam.
Mungu ni mwema.
Niko na 55 TV kata si of Sanis Makena.
Mm.
Niko na nimehama juu ya watu wa Boscan akina Nigma. Sasa Boscan nimekuja kusema asanti. Saa hii nimehama, nimetoka kwa one bedroom, kwa single room juu ya Enigma na Boscan na kina Nyanginya Lego na magiftas wa Boscan.
Wow.
Asanteni sana, asanteni sana. Aya, wacha nilete sura, wacha nilete sura, unaweza fikiria nadanganya.
Na ni aha.
Saa hii mafuta nikipaka, eh?
Leta sura. Leta sura.
Saa hii mafuta, saa hii nikipaka mafuta, mafuta inaingia kwa mwili yangu nyoe, eh?
Ukipata
Yaani Madam CEO kama Madam CEO.
ah ah.
Eh, yeah. Karibu karibu nitakuwa hata mimi nitakuwa Enigma, usijali. Ya ye uketa nigi ni kuodo wiya. Iko wapi nini? Eh, Boscan niko na nini? Niko na stand ya nini? Hii inaitwa aje? Ring light. Yeah.
Congratulations, Mafla.
Wacha ni wa. Wacha ni ero. Can you see me?
Yeah, I can see I can see you well.
Can you?
Very beautiful.
CEO on it. Kama si Mungu ni nani, Boscan? Kama si Mungu ni nani?
Ni Mungu ni mwema siku zote ya.
Eh? Ebu ona meno yako, meno yangu na yako. Can you tofautisha meno ya Boscan na meno ya Mafla?
Ala.
Madamu Mandas. Hey, guys, meno kombo nimeachia Peter Kioi. Kilokit jamani, kilokit, kilokit, kilokit. Yeah.
Na biashara, what about biashara?
Asante Boscan. Nimekuja
Biashara yako inaendaje ya mandazi na ya rangi?
biashara ni kupambana tu hapa na pale, haijashika, lakini niko na imani itashika. Lazima biashara pia lazima utie bidii. Mimi mali mumenifikisha TikTokers, mimi nimeshukuru, nimeshukuru kabisa.
Mm.
Sasa mali imebaki mimi kama Mafla lazima sasa nitie bidii, ndio hiyo biashara ishike, na ndio sasa pia mimi nikae kukaa na watoto wangu.
Good.
Maji watoto wangu wamefurahia
Mm. Wow.
sana. Boscan, asante sana na gifters wako. Asante, asante sana Boscan. Mimi nimekuja tu kusema asante.
Na
Mimi sina mambo mingi leo.
nikuulize
Eh,
pale ambapo unafanyia biashara ya kuuza rangi, wateja kuna client, nani client wanapatikana customers au bado bado, yani inakuwaje?
eh,
Sababu ulishaanza yani umesha wapo.
moja moja. Moja moja. Moja moja wameanza kukuja moja moja Boscan. Mimi nashukuru Mungu. Mimi sitaki kudanganya. At least naweza toka hapo hapa Boscan niende huko nitoke na 200 yangu. Si wacha nishukuru tu Mungu.
Alhamdulillah, yeah.
Na nishukuru all TikTokers jamani. Chebo, asanteni sana, asanteni sana guys, asanteni sana Chebo. Mungu awabariki jamani.
Kwa hiyo umesema meno kombo umemwachia Peter Kioi.
Meno kombo saa hii nimewachia Peter Kioi mimi saa hii mimi meno yangu yani titi masiwa, titi theluji.
Uru.
Hey, thank you, thank you. Mungu akubariki, asante sana, asante sana, asante sana.
Yeah.
Mungu akubariki. Yeah. Gifters wa Boscan, asanteni sana, mumefanya nimeama. Nilikuwa naambia Boscan, Boscan naama, alikuwa nafikiria nadanganya. Nimekuja sasa aone nimeama, na Mungu amechange life yangu through nyinyi.
Mm.
Asanteni sana.
Na ni vizuri zaidi Mafla, kuna watu wengi ambao wanaomba kwenye mtandao, wanaomba leo, wanaomba kesho, but wewe kuna kauli moja umesema ulisaidika na ni muda sasa wa kujisaidia wewe kama mama, yani kupambania familia yako.
Bedroom. Eh, yeah.
So hiyo ina matter zaidi and Mungu akubariki zaidi na zaidi na zaidi yani.
Yeah.
Kila kitu kinawezekana, usikate tamaa. Naamini kuna watu wengi walikuwa wakikupiga mawe, wakikutusi, wakikuona takataka, lakini leo umewazidi watu wengi sana ambao kwa hii platform kazi yao ni kuombaomba na kushinda kufocus na vitu vingine yani. Mimi nakuombea kila la heri zaidi na zaidi, na Mungu akulinde wewe na familia yako, na yajayo yanafurahisha. Kikubwa future yako ipo kwenye mikono ya Mungu, na Mungu anajua why ulitoka Gulf na kwa nini kwa sasa uko hapo ulipo yani. Usiwahi kata tamaa siku zote ya.
Yeah.
Watu wa pin number, I'm gonna block you people. Thank you, very important. I'm gonna block you. Watu mnaandika namba namba, nitakublockeni haraka sana. Hakuendagi hivyo comment section hapa kwangu. Thank you, very important.
Yeah, ni
Na Mafla, nikuulize, hapo ulipo kuna rumu nyingine au ni hizo mbili ambazo kwa sababu una vitanda viwili hapo?
Hapana, we hujaona mzuri. Jaribu kukula karot, jaribu kukula karot mingi ama use ndio unaingia jamani. Mimi venye unaniona.
Wait, wait, ngoja ni wajibu watu. Guys, mimi nishamsaidia Mafla, inatosha. Huwa sisaidie mtu mara mbili. Wewe unaandika namba namba namba, si kwangu hapa. Tafadhali we pia watu wangu nafasi ya kupumzika. Sipo kwenye issue ya michango this time around. Ye mwenyewe amekuja kunishukuru, hakuja kuniomba. Thank you, very important. Mafla, uniambia nile karoti sioni mbali, ehe.
E, jaribu kukula karot saa hii. Mimi saa hii macho yangu iko kabisa. Hii inaitwa double decker, inaitwa double decker with 8 inches mattress. Yeah, hii ni double decker. 4 by 6 with 8 inches mattress. Kata si of gaseri ile yenye nilitoka nayo pale kwa single room yangu hiyo.
Wow.
Eh, hiyo ni double decker. Huku kwa bedroom bado Mungu pole pole, Boscan, Mungu wataleta. Tokeni.
Tokeni, tokeni. Watoke waende wapi?
Tokeni hapa.
Tokeni.
Sasa hapa ndio nimefikisha, lakini mali nimetoka ndio mbali. Guys, sijapanga nguo.
Yeah, inaeleweka.
Mimi nafanya kazi, namuka napika mandazi, namuka napika mandazi, naenda kuuza, kurudi niko na kazi mingi, kazi mingi, sijapanga nguo, lakini niko na nitapanga tu polepole.
Inaeleweka Mafla, yeah. It understandable.
Mali nimetoka ndio mbali.
Yeah.
Hii ni mattress yangu saa hii Boscan, ukikuja kunitembelea, hii mattress sasa nimeachia wageni. Ukikuja kunitembelea utalala hapo. Kuna rafiki yangu anaitwa Putin, amesema ananibaia kitanda ya 5 by 6, lakini mattress aliniambia nijikakamue nimbai peke yangu. Nashukuru.
Mungu ni mwema.
Monday, Monday Putin ananiletea kitanda. Mimi nashukuru.
Wow.
Mattress Mungu ataleta. Yeah. Magunia zangu za manguo ndio hii venye tu bado niko na nguo zangu za manguo ndio hiyo bado venye tu bado sijapata time ya kupanga.
Hiyo ni nini?
Nitapanga vizuri kitanda ikisha kuja sasa basi. Sasa mimi nimeshukuru ya
Umesema kwa hiyo nitalala hapo, nitalala peke yangu au lazima utanipa company?
Mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana Boscan.
Umeokoka, Yesu ni Bwana, na usika vipi na mambo na swali nimekuuliza? Umeniambia nitalala hapo. Sasa nitalalaje peke yangu?
Niko na vijana hapa utalala nao. Ama nitakuwekea saa hii ni kwani na jokoni. Utalala hata kwa jikoni hapo karibu na nini. Haina shida. Ama ukuje na mtu yako. Nitakuwekea hapa. Ulale hapa kwa hii space ya jokoni. Hii ya hii njia.
Ala.
Yeah.
Yeah. Anyway, watoto wazuri, habari zenu?
Nzuri.
Mi nataka msome, nataka msome mfike mbali, na Mungu ni mwema. Mungu anajua maisha yenu ya baadaye, msikate tamaa. Mama yenu anahangaika kwa ajili yenu, na pia mweke bidii kwenye masomo, msiweze kumwangusha. That's good.
Yeah.
Yeah.
Boscan, nimeshukuru sana. Mungu abariki. Na hata saa hii ndio hii kabichi imesha kuja already.
Yeah.
Yeah. Mwenye anataka namba yangu, namba yangu iko kwa bio. Ukiamua kunitumia kitu namba ndiyo hiyo.
Good.
Yeah, leo nimekuja tu kusema asanti. Yeah, yeah, asante.
Asante sana Mafla.
Asante.
Asante sana, nashukuru sana.
Yeah.
Mi nakuombea kila la heri zaidi, Mungu azidi kukuonekania zaidi Mafla.
Eh, kuna mtu hapo Atanibaia kitanda mattress.
Yeah.
Ukinibaia mattress nitashukuru, nitashukuru, nitashukuru.
Yeah.
Ya mimi saa hii
So kesho unaenda kanisa saa ngapi?
Kesho tunaenda saa 2, saa 2, saa 3,
Kwa pasta gani?
Si ni kwa chache tu naenda.
Si ndio? Unaenda kwa Kanyari au unaenda wapi?
Hapana, mimi naenda tu hapa tu moja hapa karibu.
Oh, nifikiri kwa Kanyari.
Ya.
Anyway, unakaa poa. Mungu alipokutoa ni mbali zaidi. Hopefully na watoto wako pia ningewaomba tu kitu kimoja, najua wananisikia hapo, wasiboeke na wewe kwa sababu wewe ndo mzazi wao, wewe ndo mama yao, wewe ndo kila kitu kwenye maisha yao. No matter unafanya vituko gani, lakini as long as ni njia ya kuwatafutia wao, na naamini kwamba kesho yao ipo kwenye mikono mizuri zaidi yani.
Ya.
Hiyo tu. Yeah.
Amen. Mimi nasema tu Sanis, ana Miriam Gasheri, yani akina Seven, akina Bundi, yani watu wengi walikam through kunisupport. Asanteni sana TikTokers.
Olga.
Asanteni, mumefanya nimefika hapa mali nimefika, at least hata saa hii
Yeah.
naweza kaa na watoto wangu, naweza amuka asubuhi niende nifanye kazi nikuje hata na 200. Aki, nimeshukuru sana TikTokers. Mungu awabariki yaki.
Mafla, wewe si utuonyeshe style umeweka nywele, wanatuambia umesuka kwa Trisha Khalid.
Mungu awabariki.
Ni kwa Trisha au ni kwa nani umesuka nywele? Ah, wow. Ay, ay, ay.
Madam,
Ay, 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 ay. Ulikuwa umependeza, umepita urembo namna hii, mashallah.
sai, sai, niko PA.
Umependeza. Ala, you looking good. Ah, ah. Wala nisinge.
Ume
Ah, ah. Wow.
eh?
Ulikuwa umeficha urembo wote, umekaa vitambaa kwa kichwa kama mlokole wa tatu.
It's God above. Thank you. It's God above.
Ah,
Hao ni masupporters wangu wenye wananisupport bila kuangalia kitu mpaka mahali nimefika. Guys, nani BK, mimi ni mrembo, ukiniangalia tu na haraka ndio utaona mimi si mrembo, lakini saa hii mimi ni mrembo.
eh,
Hata mimi najiona tu mimi ni mrembo haki.
kabisa.
Kumbe lakini kukosa pesa ni kitu mbaya sana.
Umaskini ni yeah,
Yaani mtu akikosa pesa mpaka unaseeka, ha?
yeah. I know.
Unaseeka, unakaa hadi mzee, eh?
Wow.
Saa hii naona hata saa hii niko guys, naweza kuwa miaka ngapi mkiniangalia? Mkiniangalia pole pole ama nisimame, eh? Kwani kusimama ni dakika ngapi? Kusimama ni dakika, wacha niflipi kamera vizuri. Kwani kusimama mkiniangalia, eh? Matiti bado saa 6, tumbo iko chini, 360 ndio hiyo, eh? Mungu alinipea mafrrr, lakini ai, ah. Mimi ni mrembo guys, venye ukiniona ni shida tu ndio ilikuwa inanifanya nakaa hivyo, lakini hata saa hii yaki mimi nashukuru. Hata mimi nikijiangalia tu kwa kioo, hata saa zile niko kwa bafu nimetoka kuoga, nikijiangalia tu hivi, yani naona tu niko beautiful, niko mwa.
Very important.
Juzi bibikae nilitoka kwa bafu nikaangalia niko na kioo ingine hapa kwa bedroom yangu nikiwa uchi. Ai, Mafla, you are beautiful. Yaani kila kitu iko sawa. Kila kitu.
Keep winning, Mafla.
Guy, guy, pesa, kukosa pesa ni mbaya na umaskini pia ni mbaya, na kukosa inapata mtu anakudharau mpaka mtu anakutusi. Guys, kila mtu akuwe na pesa
Ooh, Mafla.
na mtu asipitie shida. Shida ni
Mafla, umegiftiwa kwani huoni au?
nani huyo? Ni nani?
Wako wengi tu. Wako wengi tu.
Wow. Esma White, thank you, thank you, thank you.
Na GPT.
Asanteni sana, asanteni sana. Asante sana. Congratulations Mafla.
Ile unakuwa na bahati na platform yangu sana wewe.
Asante sana. Huku nikikuja, si ndio maana naandikanga up me, up me, up me.
Ndio maana naandikanga juu nikikuja huku lazima nitoke na cabbage. Sijawahi
That's really good.
I swear, hakuna siku yenye nimewahi panda kwa Kuna
Yeah.
yeah.
Mungu ni mwema Mafla.
Basi kama mimi nataka kusema shida ni mbaya.
Yeah.
Shida ni mbaya. Mbaya kabisa.
True.
Mtu asiwahi kuwa na shida. Alafu saa ile uko na shida na uko chini, kila kitu yenye unasema watu wanaona tu wewe ni muongo. Hata kama unaongea, alafu hata kama hata mbele ya watu huwezi ongea, ukiongea mtu haoni kama una make sense. Juu hauna kitu.
Shida ni mbaya sana, na ndio maana tunaomba Mungu, kila yeyote aliyopo hapa anapitia magumu, Mungu amwonekanie, amuinue.
Amen.
Hakuna mtu anapenda kumwomba mtu eti nisaidie 20 bob, 1 bob. No. So yoyote uliopo hapa, Mungu akubariki, akubariki mpaka ushangae, na akulinde, akuondolee hiyo dhahma ya kuombaomba, kwa sababu yeye ni mweza juu ya kila kitu.
Bye. Amen.
Mafla wa leo na Mafla wa jana ni watu wawili tofauti.
Ni tofauti.
Mani na ota.
Ai, tumeshika sasa, tunashukuru Mungu. Imagine naweza pika mpaka ugali baki kwa meza, Bosskhan, ugali imebaki na mboga. Eh? Kama si Mungu ni nani?
Yaani ugali inabaki na mboga inabaki siku hizi.
Imagine ugali imebaki na mboga, na wacha nikwambie Bosskhan, sijawahi ishi kwa nyumba kama hii. Sijawahi. Ni mara yangu ya kwanza juu ya TikTokers. Mungu awabariki yake.
Amin. Amin.
Mungu awabariki kabisa. Gigi, thank you. Thank you, Gigi.
Wow.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.